Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi ni Casamalo, Casanova, Casa Millionaire, yote ni majina yangu. Guys, watch leo na exclusive interview. Hii ni Bongo Trendy TV, usiache kutufollow lakini pia kusubscribe kupitia page zetu za Instagram pamoja na YouTube. Mbele ya kamera niko na Jembe One, niko na shemeji yangu hapa. Nilifanya interview mwaka jana March 16 wakati kuna skendo ile Juma Jux kaoa hivi na vile, nikabidi nimtafute na mwisho wa siku Jux alikuwa akamwozesha dada yake kwa bwana Jembe. Jembe, nawaje?
Kama kawa mzee wangu.
Shwari.
Salama kabisa.
Yule ambavyo nachanganyaga jina la shemeji ni gumu sana. Anaitwa nani?
Shamim.
Shamim. Shamim, mambo vipi?
Poa sana.
Tuko poa. Tumetimiza mwaka sasa hivi eh? Ilikuwa tarehe 16 tumetimiza mwaka eh?
Mwaka na siku.
Mwaka na siku eh. Tuseme mashallah.
Mashallah.
Ndoa vipi?
Hivyo hivyo tu, changamoto za hapa na pale, lakini Mungu anasaidia.
Kuna kauli tumewahi kuisikia lakini pia tunaendelea kuisikia kwenye maisha yetu. Wanasema ndoa ngumu lakini ndoa tamu. Kwako umeprove kipi katika kauli hizi zote mbili?
Yeah, ni kweli ni ngumu, na pia ukikubaliana na kila kitu ni tamu.
Tuna wale matwins wetu by the way. Wa jambo.
Awazima kabisa Mungu.
Wako poa kabisa.
Kabisa kabisa.
Okay. Washaanza shule.
Sasa hivi wako shule.
Okay, sawa. Mwanaume ndio kichwa cha familia tunafahamu, kama baba, kama mume. Vipi ndoa unaionaje kutoka kwenye maisha ya leo bachela nowadays una mwaka na experience ya ndoa, vipi maisha ya ndoa yanakuwaje?
Of course maisha ya ndoa unajua ni tofauti na maisha mengine, lakini ni maisha ambayo ukiamudu na ukiyaweza unayafanikisha. So sisi kwetu tumeyaweza, tumefanikisha mpaka sisi tuko wote. Yeah.
Wazazi pia hawajambo.
Wazima kabisa, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi hapa wote tuko wazima, hakuna shida yoyote. Yeah.
Mimi nataka niingie direct moja kwa moja. Kuna story ambayo nimeisikia ikanilazimu mimi nikutafute bwana Jembe pamoja na shemeji. Ina kweli kiasi gani? Kidogo imestua watu ambao wanawafahamu, lakini pia watu ambao pengine hawafahamu, pengine haijawapendeza na wanataka kujua kweli. Inasemekana bwana shemeji kwa bahati mbaya alitoka na bodaboda. Hiyo ni story ambayo tunaisikia. Ni scandal au dramas. Ina ukweli kiasi gani? Unaweza kuona story?
Of course hata hiyo story sisi tulisikia. Yaani tuko tu home tukaona tunatumiwa vitu. Bwana angalieni huku mmepostiwa hivi na hivi na hivi. Sasa tukawa tuelewi, unajua haya mambo yametokea wapi mpaka imefikia hatua kusema kwamba sijui wife kapita na boda boda. Alafu yani nikashangaa tu mambo yamekuja kuja sielewi yani. Kwa hiyo ni swali ambayo sisi hata wenyewe tumeshangaa imekuja ghafla tu. Yeah.
Shemeji, story wakati unaisikia for the first time ulikuwa uko wapi na ulipokea muda gani na ilikuwaje kwaje this moment?
Nilikuwa nyumbani, yani nilikuwa kwanza nilishtuka. Alafu nikajiona mtu ambaye like kama kuna kitu yani mpaka nikajiuliza kwamba ni nini ambacho kimetokea, au kwa nini wameamua kufanya hivi, au kwa nini wameamua kunifanyia hivi. Nikajiuliza maswali mengi lakini sikupata jibu, na nilikuwa sina imani mpaka niingie kwenye app na mimi nione. Basi nikaingia kwenye app nikaona kweli kitu ambacho kimeandikwa, nikasoma, lakini sio kweli. Yani sijapenda, short sijapenda. Yani wao wanatafuta tu stories za ukweli. So kwa sababu ni app wanataka waingize pesa, basi ndo watumie hizo app zao kuwaharibu watu au kuwatangazia watu sifa mbaya.
Hapo hapo kabla hujaendelea kulalamika, nani alikupa taarifa bwana kuna story inasemekana umetembea na bodaboda wa mume wako? Nani ambaye alikupa hii story?
Yani mimi nilikuwa nyumbani, tumekaa tunapiga tu story, simu ikaita, ni dada yangu, siwezi kumtaja jina. Simu ilivyoita nikapokea, mambo, nikamwambia poa, tukasalimiana tu, akaniambia naona umepostiwa. Mimi nilikuwa sijui, nikamwambia nimepostiwa wapi, akaniambia kwa Mange. Yani nilishtuka. Yani nilikuwa mtu ambaye sijui sasa ni nini. Ndio nikamwambia ngoja niangalie. Ndio nikabidi sasa niangalie, nijue ni nini kinachofanyaje, kinachoendelea. Kuja kuangalia ndio nikakutana na hizo habari.
Okay. Sawa. Umetembea na bodaboda wa mume wako. Ilikushtua kiasi gani? Na nataka nifahamu pia kakako ambaye alikuozesha Jux aliweza kukupigia simu, bwana mdogo wangu mbona kama nataka unitie doa dothari hivi.
Hajanipigia, hajaniuliza, ila kwa upande wake nahisi pia na yeye yani hajapenda. Sema tu kwa sababu ni hajaniuliza, hajanipigia, lakini hata kama ingekuwa ni wewe sio kitu kizuri, kwa sababu at least hata angesema ba wamefikisha mwaka na miezi kwenye ndoa yao nini hivi, lakini mtu sio akuchafue kwa vitu kama hivyo, kwa sababu kwanza anakuharibia jina, alafu pili yani anakuona kama ni anakuweka kwa watu, yani kwa watu wanakudefine vibaya, kwa sababu hapo kila mtu kanidefine vibaya, mwingine boda boda, mwingine kwa nini kashindwa kuvumilia, ni safari moja hivyo.
Okay. Sawa.
Ukweli uko vipi kuhusu kuwa na mazoea na mashemeji zako, let's say?
Mimi sinaga mazoea. Akija nyumbani nimemtuma sokoni, aidha jembeani kamtuma kitu alete, au aidha mimi kanipeleka sehemu, au aidha any even, lakini sio kwamba eti nina urafiki nao piga nao story, no.
Bwana Jembe, wanasema washikaji ukizidi sana waga unaharibu. Sure. Shemeji maarufu labda na mazoea na bodaboda wako zile safari hivi na vile, pengine kuna yani baada ya kuona ile taarifa ulihisi chochote labda kina ukweli kwa asilimia ngapi?
Of course unajua hata mimi ninavyoishi nyumbani, wale bodaboda ambao wanatumia sana, sinaga mazoea kuweka karibu na mke wangu, kwa sababu najua yote inaweza ikatokea. Sana sana tunawatumia kwenye mizunguko, labda tuna vitu tunataka tuagize, tunawatuma na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa nilipokutana na story kama ile nikashangaa, yani story imekuwaje mpaka waifu, alafu aliyefanya hivi ni nani na kwa lengo gani? Kwa sababu mnajua mke wangu hata hao mazoea nao bodaboda hana. Sasa nikashangaa hizi mambo zimekuwaje mpaka imefikia hatua hiyo. So kwa upande wangu mimi nilishtua, nikaona wife tena. Sasa na mimi nikaona ni story ambayo sijaielewa. Mimi tu ambaye niko ndani nakaa na yeye sijui alienda kumwambia huyo Mange ni nani. Nikakosa majibu ya msingi. Yeah.
Wazazi wako walikuwaje baada ya kusikia bwana shemeji bwana Shaima amemwaga mchuzi mwingi bwana?
Of course kama familia unajua kuna ile kitu kushtuka, kwa sababu ile ni hapa watu wengi wako kule. Kuna wengine ambao wako kule wanatafuta kujua nini ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa dunia. Lakini kuna wengine ambao wako kufuatilia mtu anafanya nini na kitu gani. Sasa ilipokuja situation kama ile, kwanza nikawaza familia yangu atamuonaje wife, umeona? Alafu vivyo nikafikiria je, familia yake sasa itakuwa katika wakati gani? Baada ya pale sasa ikabidi nimtulize hata yeye mwenyewe. Though kwetu sisi ni watu ambao waelewa sana. Kwa nilivyoona hii issue imetokea, nikamwambia hapa hakuna ukweli. Lakini sasa hivi tunataka tujue aliyefanya hivi ni nani na kwa lengo gani. Lakini kusema kwamba wao walikuwa labda wameona ilipotokea issue kama ile kwamba wamemind na nini, hamna, kwa sababu wanamfahamu vizuri wife. So sidhani kama itakuwa ni issue rahisi wao kufanya kitu kama hicho.
Oh, zile simu za wana shemeji bwana amefeli, amezingua. Shemeji ametuangusha kwenye mechi, ametusomesha, ametupa red card. Zawani hizo simu zilikuwepo nyingi sana.
Unajua mimi ninavyoishi, mshikaji wangu sana ni Mavokali, kwa sababu ndo msanii ambaye nafanya naye kazi. Kwa hiyo mtu wa kwanza kunipigia simu alikuwa yeye. Anipigia, bwana meneja, kuna kitu nakiona sijakielewa huku. Nikamwambia bwana, wewe ulivyokiona mimi ndo nilivyokiona hivyo hivyo. Kwa hiyo kisikushtue. Cha kufanya tu ni kwamba tuone kama ni story ya kawaida. Akasema hamna bwana, hii haya mambo yatamharibia shemeji. Leo na kesho tujui tunaenda wapi, itakuwaje? Atakuja tokea issue ya msingi, ataambia bwana wewe ushafanya kitu fulani fulani mpaka uka trend. So hili jambo yaani kuliangalia kwa undani, nani aliyefanya hivi na alikuwa na lengo gani. So that's why saizi niko nafuatilia nijue ni nani na kwa nini alifanya vile. Maybe alitumwa, aliyemtuma ni nani? Hivyo yani.
Shemeji vipi? Kuna baadhi ya mashemeji wamejaribu kama kukuvunjia heshima fulani hivi. Oh, umezingua bwana shemeji. Kama kwenye chama unatusaliti.
Hapana, hakuna hata mmoja. Yeah.
Sema though ile message ambayo inaonekana imetumwa ni shoga yako kwamba bana nifichie ID yangu hivi na hivi. Nakumbuka ile mdogo wake Juma Jux ambaye wakati Jux kama anataka kuoa hivi, kumbe alikuwa anamzisha mdogo wake, alikuwa anajishaua, kuna watu walikuwa wanatudharau, wanatuona sio kitu. Kisa tu kaolewa. Asha kuvunja ndoa yangu mimi. Kitu kama iko message kama isha kuvunja ndoa ya mtu nini, kwa anajishaua baada ya kakako kukuozesha Juma Jux nini, mbwembwe za kike. Kuna watu unachokana nao katika maisha yako ya kawaida baada ya kuwa katika ndoa?
Hapana. Yaani sijagombanaga na mtu afu sitokagi, mimi ni kwangu, kwangu na mimi. Aidha tumeenda kumsalimia mama, tumerudi nyumbani. Yaani ni mtu tu akiamua kuchafua na amua tu kufanya, lakini sio kwamba eti na mazoea na mtu au ni wagomvi na mtu, na sijawahi kulinga. Kwa nini nilinge? Kwani mimi ni wa kwanza kuolewa? Yaani siwezi nikawa hiyo kitu ambao wamezungumzia. Ni binadamu tu ndo alivyo.
Mange ni mwanamke mwenzako na ndo mmiliki wa hiyo app. Una kitu gani ambacho unaweza kumwambia Mange leo hii? Yaani nataka umwambie kitu ambacho unachofeel, unafikiri wapi amekukosea na anahitajika kufanya nini ili kujirekebisha, na vipi umemsamehe pia?
Yaani mimi kwanza cha kwanza nataka yani akipelekewa habari aifuatilie kwa kina, na yani wanavyoandika wajue wanaandika nini na mtu anaipokeaje. So wanapata tu habari wanaanza kuipost kwa sababu wao wanataka waingize pesa. Hapana, waangalie pia na ubinadamu, kwa sababu hawawezi wakajua mtu yupo kwenye situation gani then wanamuongezea vitu gani. Mimi kumsamehe nimemsamehe, ila yani awe tu yani kwa sababu ni kitu ambacho kinamuingizia pesa, basi asifanye kwamba kuwakomoa watu kwa sababu yeye anaingiza pesa alafu anachafua watu.
Ukiambiwa utaje gharama ambazo Unafikiri akikulipa utakuwa ni umekunjua nafsi na yaani utakuwa umesafishika. Shilingi ngapi unaweza ukamtoza Mange?
Sidhani kama kumchafua mtu na kumpa pesa itasaidia. Sidhani kama pesa inaweza ikamsafisha mtu. Hiyo kitu haipo. Kwamba yani anipe mimi pesa nisafishe? Hapana. Atanipa mimi pesa nitapokea, mimi nitatumia itaisha. Then ile kitu anafuta na iacha. Mambo ni yale yale. Kwa hiyo sidhani kama kuna pesa ambayo anaweza akanipa mimi ikanisafisha kwa hivyo vitu. Hakuna.
Mange mwenyewe direct kumwambia bwana dada yetu Mange, naona kama umenikosea hivi na vile, hujanitendea haki mimi na mke wangu.
Of course bado sijamtafuta. Leo nilichokifanya mimi nilichukua ile habari yake nikaipost kwenye account yangu ya Instagram then nikamtag. So najua kabisa na yeye atakuwa ameona kwa alichokifanya. Kwa hiyo dhahiri kama atakuwa ameona, kama ni mtu ambaye ni muungwana atanitafuta. Ila kama sio muungwana sasa inabidi tuendelee tuende mbele tujue nani. Yaani mimi nataka nijue aliyefanya vile ni nani. Hicho tu kwanza, kwa sababu hatuna sisi hapa kiukweli kama ni matatizo hata kwenye jamii. Yaani sisi tuko sisi kama sisi. Hatuna yani kugombana gombana watu na nini. Sasa tunashangaa kwa nini imefikia tu mpaka mtu kusema kwamba wife na boda boda, how come? Sasa ndio maana nikawa sielewi kwamba shida ni nini. Maybe nikahisi labda ni mke wangu. Lakini sasa mke wangu mbona hana hata mashoga mbona?
Shemeji yako ni msanii mkubwa sana Jux. Nikitaja A-list wasanii ambao wanafanya poa Bongo, niteleka jina lake kwenye A-list na umaridadi wa ngoma ambazo amezitoa na international songs. Ufikiri kwa namna moja ama namna nyingine na kazi ambazo unazifanya kama kuna dosari fulani hivi itakuwa imeingia kwako?
Of course dosari imeingia kubwa sana, kwa sababu unajua bora wangesema labda mke wa Jembe One. Umeona? Ile pale wameenda wamemgusa Jux yeye mwenyewe, wamegusa familia yake, wamegusa familia yangu. Umeona? Kwa hiyo ni hapo ni kwamba kwa upande wangu mimi ishanitengenezea mazingira kwamba naishi na mke ambaye mdogo wa msanii maarufu, lakini mdogo wake afanyaje hajatulia. So umeona hicho kitu ambacho mkifanya. Kwa hiyo ni mchezo ambao si mchezo mzuri. Yaani mimi kwa upande wangu imeniuma, yani sijapendezwa na hicho kitu.
Kwa unavyomuelewa shemeji yako Juma Jux, ni muelewa ataelewa ile jambo kwa rahisi rahisi?
Jux ni mzungu sana. Yaani yule jamaa sidhani kama hii issue aipe ile kwamba uzito kama nilivyochukulia. Yule mtu ambaye yani muelewa sana mpaka anapitiliza. So naamini hata yeye ataona mambo yetu ya mtandao, maisha mengine yataendelea. Ila kwa upande wangu sasa mimi ndo nataka nijue ni kwanza ni nani. Kwa Jux huko hakuna shida kwa sababu
Ukishamjua ndio kumfanya nini ambaye ka publish hiyo habari?
mzee wangu sheria zipo. Tutafuata sheria.
Okay.
Yeah.
Shemeji, katika ile taarifa imepublishiwa kwamba mdogo wake Juma Jux afumaniwa, sijui achepuka, vitu kama hivyo. Brand ya kakako ni kubwa sana, imeingia dosari kwa namna moja namna nyingine, mdogo wake anafanya vitu vya ajabu. Ijakutia dosari kwa mashoga, kwa jamii, kwa watu ambao wanakufahamu mdogo wake Juma Jux bwana aliozeshwa kwa mbwembwe kweli yani.
Yeah, imenitia, afu kuna mwingine imeniaibisha, imenichafua, hata yeye pia. Sio kwamba ni anaweza kwamba kuijaji hiyo kitu sana, ila yani kwa upande wa familia nzima kwamba ni kitu ambacho kimechafua. Kwa sababu haiwezekani eti mtu umeolewa then mume wako asafiri na sio kwamba harudi afu eti ukatoka na pikipiki boda boda wake sijui. Yani haileti picha nzuri. Kwa hiyo yani hivyo yani. Yeah.
Labda cha mwisho, nataka utoe kile ambacho cha moyoni cha kumwambia dada Mange Kimambi though kuhusu application yake na jinsi ilivyoumia na wito wako labda kwa serikali juu ya vitu kama hivi.
Yule ni mfanyabiashara. Unajua? Kama ni mfanyabiashara hapa, hata hapa tunavyoongea sisi ni biashara kwake. Lakini sasa kuna habari ambazo sometimes anatakiwa yeye apublish ni zile ambazo unajua labda habari hii ana 90% ya ukweli. Ila sio kila tu habari inayokuja mtu anafanyaje? Anapita nayo. Hasa kuna mtu ambaye anafuatilia pale na yeye ni mpenda labda hayo mambo. Hasa akiona habari kama ile imewekwa afu ni ya uongo, anaona hasa kama ile hii ambayo imewekwa ni ya uongo, basi zile ambazo zinafuata ni nini? Ni za uongo pia. So cha msingi ni kwamba yeye kama ameamua kudeal na ile app yake kama mfanya biashara, hadi na zile habari ambazo ni kweli. Yaani 90% kwamba hii habari kweli na ipublish ni kweli na uhakika kwamba ni kweli. So hata kama mtu akija kulalamika, lakini unalalamika kwa sababu yani kwamba ili tu wewe umelalamika. Umeona? Lakini mtu ambaye anakusingizia inauma, unajua. Hasa kama sisi ingekuwa ni habari ambayo ni ya ukweli, hasa mimi ningemwambia wife tulalamike ya nini wakati tukilalamika ni mambo ya kujitia aibu. So mpaka nimeamua kusema na maana kwamba ni habari ambayo ni ya uongo, afu mimi imenigusa, sijapendezwa na hicho kitu. Kwa hiyo yeye aangalie habari zake. Kila habari ambayo analetewa aangalie habari ina ukweli kiasi gani. Sio anaweka tu anaweka. Ni mbaya sana.
Okay. Shemeji, kwako la mwisho la juu ya app ya Mange labda la kumwambia kama mwanamke mwenzako.
Yaani ni hivi tu kwamba sisi hatujaachana, hatuwezi kuachana na yani miaka 100. Kwa hiyo yeye akipewa hivyo vitu awe anafikiria na asipende kuharibu ndoa za sababu ndoa ni kitu kikubwa. Sio girlfriend na boyfriend hapa. Hii ni ndoa, mke na mume. Kwa hiyo anapofanya vitu aangalie na mbele itakuwaje, sio anaangalia tu pale anapofanya yeye au kwa sababu anajiingizia yeye pesa.
Okay. So tumemaliza na ujumbe umewafikia wabongo, au sio? So tukimfahamu sheria zitafuata mkondo wake, au sio? Bana, huyu hapa niko na Jembe One, official manager wa Mavokali, and of course na msanii wake Mavokali anafanya poa. Though Mavokali alishawahi kufananishwa na kina Diamond, kina nani, Jembe One, na alikopo Kenya for long time kidogo za kibusiness. Shemeji yetu pale yupo nini, na ameweza kukanusha kwamba ile taarifa ambayo inaendelea bwana mdogo wa Kijuksi afumaniwa na mume ambaye ni Jembe One sio za kweli na hazina ukweli namna yoyote vile. So taarifa kwa dada yetu Mange Kimambi, kuna baadhi ya taarifa basi wanazichunguza, and of course maana kuna watu wana ndoa zao, kuna dosari zimeingia hapa na pale, hajapendezwa nao, lakini the clear ni kwamba umemsamehe kabisa. So hii ni Bongo Trendy TV, nikukumbushe tu kwamba tulifanya nao interview ya kwanza kabisa mwaka jana Machi 13, unaweza kuisearch kupitia Bongo Trendy TV kusikiliza ndoa yao ilikuwa vipi, lakini na leo wamekuja tena wakiwa na story kama ile, lakini sio nzuri sana wao. Kikubwa ni kwamba wanapendana bwana, hawaachani. Shemeji kasema miaka 100, mimi nikasema nakupa na mitano kabisa, niwe 105, au sio? Hii ni Bongo Trendy TV, chi out there.
Bongo Trendy TV.